Maadili hayachagui dini. Sasa katika jambo ambalo linaathiri sana jamii ni ulevi, na ulevi huu ni kwa aina zake zote, kwa sababu kama sisi Waislamu tunapokea katika maandiko ya Kiislamu, katika maneno ya kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kullu muskirin haram, yani kila kilevi ni haram. Na hapa tunapoangalia vilevi ni aina nyingi. Tunaposema madawa ya kulevya ni kilevi, iwe cocaine, iwe heroin, iwe bangi, iwe chochote ambacho kitampelekea mtu kumuondosha akili yake, basi hicho tunasema ni kilevi. Sasa bila shaka serikali iliweka utaratibu hapo mwanzo kwamba hawa wanaojenga mabaa basi wamewekea sharti maalum, pengine kuwe na masafa fulani umbali na jamii, lakini wengi wameshindwa kuyafata haya masharti. Kwa hivyo serikali ikapelekea hii kuona kwamba jamii inapotea maadili yake, vijana wengi wamekuwa walevi, pengine hawataki kusoma. Kwa hivyo imekuwa sehemu hizi za vilevi, sehemu za baa hizi zinapelekea upotoshaji sana wa maadili katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar au katika Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo serikali ikaamua moja kwa moja hizi baa sasa zifungwe au ziondoshwe kutokana na maadili kuchupwa mipaka, na tunasema udhalilishaji umekuwa mwingi, uhuni umekuwa mwingi, heshima imekuwa inaondoka, murua unaondoka. Na katika jambo ambalo linapelekea mtu kuondosha murua wake au kuondosha utu wake ni ulevi, kwa sababu mtu anapolewa anaweza akafanya jambo lolote. Nitatoa kisa kidogo. Inasemekana Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika wake, nyinyi malaika, kwa sababu malaika si wanaume wala si wanawake, halafu malaika hawafanyi maasi aina yoyote. Sasa walisema hawa binadamu wanapendelewa, sisi hatufanyi maasi lakini hawa binadamu wanapendelewa. Sasa wale malaika wengine wanasema ni Haruti wa Maruti, wakafanywa kama umbile la wanadamu, wakaletwa hapa duniani. Walipoletwa duniani wakamkuta mwanamama mmoja na mtu mwingine, sijui kama alikuwa ni kijana yule, akawambia hebu stareheni naye, fanyeni zina. Wale wakasema zina haifai. Halafu wakaja na jengine, basi muueni yule kijana. Wakasema huku kuua ndio kubaya zaidi. La tatu wakaambiwa kwamba basi kunyweni ulevi. Wakasema hili kidogo afadhali, maana kuzini ni madhambi makubwa, kuua ndio kabisa, huku kulewa kidogo afadhali. Sasa wakanywa kilevi au wakalewa. Walipolewa matokeo yake wakamzini yule mwanamke, wakamuua yule mtoto na wamelewa. Kwa hivyo tunakuta hapo makosa yote wameyafanya kutokana na kosa la ulevi. Ndio maana katika nususi zetu au katika maandiko yetu ya Kiislamu inasema kwamba al-khamru ummul khaba'ith, kwamba ulevi ni mama wa maasi. Mama manake ni kila kitu. Kwa hivyo mtu anapolewa anaweza akafanya jambo lolote, kumtukana mama yake, kumpiga, akafanya mambo yasiyoeleweka. Kwa hivyo hili jambo faida yake inarudi kwetu sote. Kuzuiliwa mabaa au vilevi, hii faida inarudi kwetu sote. Mtu anapokuwa halewi basi anakuwa yuko timamu. Maana huko nyuma wengine walikuwa wakiulizwa kama Saidina Abubakar ni Siddiq, kwa nini wewe ulikuwa hunywi ulevi wakati ulevi huko nyuma haukuharamishwa? Kwa sababu aya zilianza ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msije mkaukurubia ulevi, msije mkaikurubia swala hali ya kuwa mmelewa mpaka mjue nini mnafanya. Lakini mwisho kabisa baada ya kuonekana huu ulevi ni adui, watu wanadhulumiana, watu wanauana, Mungu akateremsha aya innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ikawa sasa hiyo aya ya nyuma hiyo ikawa mansukha na hii ikawa ni nasikh. Kwa hivyo ulevi ukawa umefutwa kabisa. Kwa hivyo hili jambo lina kheri na sisi tuchukue kama Waislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia asa An tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wakati mwingine mnaweza mkalipenda jambo likawa na shari na nyinyi. Kwa hivyo wengi wetu tunapenda ulevi, wengine Ramadhani si Ramadhani, watu wanalewa, lakini ni shari kwetu. Wa asa an takrahu shay'an, na huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, likawa bora kwenu. Kwa hivyo wengine, kwa nini ulevi uondolewe? Kwa nini sheria iwe hivi? Hii ni kheri kwetu kwa sababu haya manufaa yataenea kwa wote, kwa sababu siku zote katika dini tunaambiwa idha nazala albala'u yaumu salih wat-talih, Mungu anapoleta mtihani hachagui huyu mwema au mbaya, itawakumba wote. Kwa hivyo ilivyokuwa sisi serikali yetu tukufu hii ya Mapinduzi ya Zanzibar imezuilia swala hili la ulevi kwa ujumla, mabaa na sehemu za vilevi, basi hili swala lina manufaa kwa wananchi wote, wananchi wote, wananchi wa dini wote zote, kwa itikadi zao zote. Kwa hivyo hili ni suala ambalo ni la msingi kabisa, na sisi ni kama wanadini basi tunaiunga mkono serikali yetu tukufu ya Mapinduzi Zanzibar kwa suala hili, na tutalisimamia kwa nguvu zote.
Mimi naitwa Zahran Nasser Mohamed, ni mwalimu mkuu wa Madrasa Makarim Akhlaq. Kwa kweli nimefurahishwa na jambo hili na nashukuru sana na kuishukuru serikali na kuipongeza kwa kunyima leseni kwa hizi baa mbalimbali, maana za kusababisha kuuza jambo hili. Yaani kukusudia kuondosha jambo hili ni faraja kwetu sisi sote Waislamu na wasio kwa Waislamu, kwa kuwa hili ni jambo baya na lina dhara kubwa sana, kwa sababu kwa upande wa dini yetu unatuambia kwamba ulevi ndo mama ya maasi, na si dini yetu, tuko na dini zote kwamba jambo la ulevi, yani pombe, mtu atakapokunywa pombe mpaka akili yake inakuwa ameharibu, sio? Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu kufanya jambo lisilotarajiwa, na inawezekana kabisa mtu kuzini na mama yake mzazi kwa sababu ya pombe tu. Kwa hiyo jambo kama hili najua ni faida sisi kwetu sote wananchi wa Zanzibar na Tanzania kiujumla, na ni furaha kwetu kwamba kuondoka kwa jambo hili tunajua ni mafanikio makubwa tutakayopata hapo mbeleni biidhnillahi taala.
Jina anaitwa Abasi Shah Bakari. Juu ya swala hili la kupunguzwa kampuni hizo kutoka 9 mpaka 3 juu ya swala la kilevi ni hatua mojawapo nzuri kabisa ambayo kwa muda mrefu sisi wanaharakati kuhusu masuala ya kupinga masuala ya mabaa na ulevi hapa Zanzibar tulikuwa tunalipiga vita sana. Sasa sisi tunaona ni moja katika hatua kubwa iliyopigwa kutoka 9 mpaka 3, lakini hatutarajii kuwa wafikie hapo tu, ziwe hizi kampuni kabisa ziwe hazipo kabisa kwa Zanzibar, kutokana na silka na utamaduni wetu hapa Zanzibar kuhusu masuala ya kilevi, kwa sababu imepelekea vijana wengi na watu wengi sana kuathirika kwenye masuala ya kilevi, na tutakosa taifa lenye maadili na mwelekeo mzuri katika nchi hii. Ulevi si mzuri kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nafurahia ni hatua hata katika kule utaratibu wa dini jinsi ilivyokuwa inateremka, basi ilikuwa ni hatua kwa hatua mpaka ikafika stage ukakatazwa kabisa kabisa, kwa sababu masuala haya ni ya kisasa zaidi ambayo yanatuathiri. Kwa hiyo mimi napongeza, ni hatua kubwa iliyofikiwa, lakini tusiishie hapo tu, kuwe na sheria ambayo itakuwa ni endelevu na isiwe kwa mkurugenzi huyu tu, si huyo kiongozi ambaye wa vileo, masuala ya vileo na masuala haya, kwa yeye akisha kuondoka yeye anakuja mwingine anarejesha. Huu utamaduni si mzuri. Hii ni sheria ambayo iwe endelevu na iliyokome kabisa, hasa hususan haya mabaya yaliyokuwa katika mitaa na miji yanaathiri sana, sio hapa mjini wala kule katika hoteli za mashamba. Ulevi haufai, na huko shamba ndo vijana sasa hivi wanavyokimbilia, kumeharibika vibaya sana, madawa kulevya na vileo vibaya sana. Kwa hiyo vijana wadogo utakuta sasa hivi hawana thamani, hawana lolote wanachoendelea zaidi ya ulevi. Na ndugu zetu wa kike Zanzibar tulikuwa hatuna utamaduni huo. Wallahi sasa hivi mabaa na kumbi za starehe zilivyokuwa nyingi, utasikia tu Entebbe sijui wapi wapi. Wallahi Mtihani kusema kweli, ukitembea usiku na ukenda ukikuta vijana katika hivyo vilabu ni mtihani. Kwa hiyo tunapongeza, ni hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo lakini mimi nasema tusiishie hapa, hatuyataki hata kuyaona hayo mabaa na huo ulevi. Uislamu na utamaduni wetu wa Zanzibar haukubali kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi naunga mkono, ni moja katika hatua nzuri tu ambayo tumeanzia.
Mimi ni Hemed Saleh Ali, ni mwalimu katika Madrasatu Nahdhatil Islamia iliyopo mtaa wa Kilimani hapa Zanzibar. Kuhusiana na sala hili ambalo serikali yetu tukufu imedhamiria kulitekeleza au kuitekeleza sheria hii ya vileo, kwamba kampuni ambazo zitaruhusiwa kuingiza vileo Zanzibar zitakuwa tatu, na vile vile zile sehemu ambazo wanauza biashara hiyo katika maeneo ya karibu na watu na yale maeneo ambayo yana malalamiko mingi zitanyimwa leseni. Hii sheria ipo toka zamani, kipindi sasa tayari imepitishwa na serikali yetu. Nadhani sasa hivi itakuwa tunaelekea katika utekelezaji. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi binafsi, kwanza nipongeze hatua hii iliyofikiwa ya kuingia katika utekelezaji wa sheria hii, kwa sababu matatizo kweli yanayotokana na kutotekelezwa kwa sheria hii ni makubwa. Maadili katika jamii yameporomoka na watu ambao wamekuwa wanaharibika katika masuala ya akili na mambo mengine vile vile wamekuwa wameongezeka kutokana na matumizi mabaya ya matumizi mengi ya vileo, uhalifu, ubakaji, kama tunavyoambiwa katika dini kwamba al-khamru ummul khaba'ith, pombe ndiyo mama wa machafu yote na mabaya yote. Kwa hiyo swala la kupunguza bidhaa hii katika jamii ni swala muhimu sana, ni hatua nzuri. Ingawa ukiniuliza nini rai yako katika swala hili, nitakwambia sisi tunavyotaka iondoke kabisa. Lakini kuondoka kabisa au kupungua ni hatua ya kuelekea kuondoka kabisa. Kwa tushukuru na tupongeze hatua hii, lakini vile vile wale wadau ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kutoa msisitizo na msukumo wa kufikiwa maamuzi haya ya kutekelezwa kwa sheria hii, tunawaomba kwamba wasikome, kwa sababu bado hatujafika tunapopataka. Ni pazuri tulipofika, lakini kuna malengo makuu ya kuweza kuondosha kabisa bidhaa hii na kuweza kuitahirisha na kuisafisha jamii yetu, hususan tukizingatia kwamba asilimia kubwa ya wakaazi wa Zanzibar ni Waislamu ambao kwao kinywaji hichi ni haramu, haifai kabisa kukitumia. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hayo, sina la kuongeza.